Ni mwaka wa kupendwa na Mungu, utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na Mungu akakuunganishe kama vile ambavyo Mungu ametuunganisha kwenye ndoa yako. Mungu akakupe watoto wa kike na wa kiume, ikiwezekana mapacha wawili wawili, hata watatu kama unapenda. Na Mungu akishakupatia mapacha hao watatu wangapi wakishakuwa pale, basi Mungu akupe neema ya kuwalea ili usiwabebe ukamletea mchungaji. Mungu akupe mema na akupe heri kula vya kwako ili usile vya wengine. Wale wote wanataka kufanya biashara watafanya biashara zisizo na hasara. Yaani kila biashara utakayofanya itakuwa na manufaa makubwa sana, na haswa kama ulishiriki ile semina ya kanisa na uchumi, kwa sababu usiwekeze kama hujui madhara ya kuwekeza au hujui ukiwekeza nini kitatokea. Lazima ujue umri wako ni wa kuwekeza au ni wa ajira au ni wa biashara. Kuna mambo matatu: ajira, uwekezaji na kuajiriwa. Fahamu hayo yatakusaidia. Usiende vitani alafu unafika uwanja wa vita unaanza kupanga vita. Vita inapangiwa mezani. Ukienda uwanjani ni mapambano tu. 2020 ni mwaka wa washindi waliokuwa wameshachora mchoro wa kupambana na changamoto zote za maisha yao. Kwa hiyo kama mchoro wako uko vizuri, hakuna changamoto itakayokusumbua wala itakayokushinda. Ushauri wangu wa 2020, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utembee naye, ukae naye kwa uaminifu, kwa upendo na kwa uvumilivu wa namna zote. Huo ndio ushauri wangu, kwa sababu anaposema utapata kibali ni kwa sababu utakuwa na mwenye kibali ambaye ndio Kristo. Hayupo mtu aliyetembea na Yesu alafu akaachwa. Endelea mpaka pale. Yaani Mungu akiwa upande wako hakuna kukukataa. Mungu akiwa upande wako atakukalisha mahali ambapo hukustahili kukaa. Mungu akiwa upande wako atakupeleka nchi ambayo hukustahili kwenda. Mungu akiwa upande wako atakukalisha na viongozi ambao usingekaa ukae nao mpaka unaingia kaburini. Mungu akiwa upande wako, maana yake utakula mema ya nchi, lakini utakapotii, utapokubali na kutii, hapo ndipo utakula mema ya nchi. Utapokubali nini? Utapokubali agizo la Mungu. Utapotii nini? Utapoitii sheria ya Mungu. Utapokubali nini? Utapokubali Yesu Kristo mwana wa